Andiko ambalo nakwenda kulisoma nitakwenda kulirudia mara nyingi katika mafundisho yangu kadhaa yanayokuja, na hasa napojaribu kuleta hii hoja ya haki katika wakati huu. Na kwa hiyo mnaonifuatilia marafiki zangu kwenye Facebook na katika YouTube na media nyingine, mtanisikia mara kadha wa kadha nikizungumza kwa habari ya mstari huu. Nasoma kitabu kile cha Isaya sura ya 42, na leo nataka nimpe darasa aliyekuwa RSO, Regional Security Officer wa kule jiji la Mwanza kipindi kile cha mwaka 2013 kabla sijaondoka nchini. RSO anaitwa Mutash. Na kwa hiyo ukipata hii clip mara moja mrushie, nataka nizungumze na Mutash hapa kumpa darasa, kwa sababu wakati mwingine maandiko matakatifu yanasema ukijua kutenda lililo jema na halafu usitende, kwako itahesabika kuwa ni dhambi. Umesikia hiyo point? Isaya 42 mstari ule wa 14. Siku nyingi nimenyamaza. Nasoma katika Biblia. Siku nyingi nimenyamaza. Anasema siku nyingi nimenyamaza kimya. Nimenyamaza, nikajizuia. Sasa nitapiga kelele kama mwanamke aliye katika kuzaa. Siku nyingi nimenyamaza kimya. Ujumbe huu unanihusu mimi. Siku nyingi nimekaa kimya, nimenyamaza kimya. Mwaka wa 7 sasa hivi, huu ni mwezi wa ngapi? Wa 10 huu. Sasa ni mwaka wa 7 na miezi 7 tangu nimetoka nchini. Na katika kipindi chote hiki pamekuwa na kelele nyingi sana, na moja ya kelele inahusu kwamba mambo ya kuchinja, kwamba Bishop Mpemba yeye ndio mchochezi wa kuchinja, na mpambe wa huu zandiki na huu unafiki anaitwa Mutash, alikuwa RSO wa Mwanza, na ndiye aliyeniandikia taarifa mbaya na kuzipeleka usalama wa taifa. Nitaongelea baadaye hayo mambo, na akahusisha baadhi ya viongozi. Kuna mashehe hapo na kuna maaskofu ambao kwenye clip ambazo zinafuatia nitakwenda kuwataja majina. Na kwa hiyo nivumilie tu, kwa sababu kama nilivyosema, siku nyingi nimenyamaza kimya, nimenyamaza nikajizuia. Sasa nitapiga kelele kama mwanamke aliye katika kuzaa. Kuna wakati unafika unachoka. Maandiko matakatifu yanasema kitabu cha Mhubiri sura ya 3 kwamba kuna wakati wa kunyamaza, yani kuna wakati wa kukaa kimya na kuna wakati wa kunena. Miaka zaidi ya 7 niko kimya, lakini huyu ndugu huyu Muhaya huyu Mutashi, yani yeye kila sehemu, wakija wakuu wa mikoa pale Mwanza ni kunitukana tu, wakija maofisa pale ma RPC yeye ni kunishambulia, akija ma RSO ni kunishambulia. Na wanamuamini kwa sababu alikuwa RSO, kwa sababu wanasikia mtu ambaye alikuwepo huko nyuma, kwa hiyo chochote anachosema wanamwamini. Lakini ni mzandiki, ni mbea, na nitaonyesha umbea wake. Na umbea wake mkubwa ni huo kwamba anasema vurugu hizi za mambo ya kuchinja ni Bishop Mpemba. Sasa nataka nimsaidie kwa sababu inaonekana hata hiyo nafasi ya RSO hakufaa kuwa pale, kwa sababu hajui ukweli wa mambo ya kuchinja katika nchi ya Tanzania. Kama wewe ni Regional Security Officer na hujui huo ukweli wa mambo ya kuchinja Tanzania, una sifa gani? Ulipewa hiyo nafasi ya kuwa RSO kwa lipi hasa? Kama kitu kidogo kama hicho ukifahamu. Sasa niseme kitu kimoja. Kwanza, inaonekana katiba ya nchi haijui. Niweke Biblia kidogo hapa, nichukue katiba hapa. Katiba hapa ambayo nilipata bahati ya kuondoka nayo, katiba ya nchi, japo kama ni ya Kiingereza. Hajui katiba ya nchi na hajui sheria za nchi. Na katika kona ya mambo ya kuchinja hajui sheria inasemaje. Sasa nisiende kwanza huko sababu clip yangu sitaki iwe ndefu. Kwa hiyo amekuwa akinisema kila wakati, yani kila wakati kwenye vikao anasema sema, na nitaelezea kwa sababu tumekaa naye vikao vingi sana. Yeye ananifahamu na anajua intelligence yangu. Na niseme tu kwamba niliachana na ujinga muda mrefu. Yaani mimi na ujinga tulishapeana taraka. Nilimpa ujinga taraka muda mrefu sana. Na kwa hiyo ukinikurupukia unaweza ukaingia kwenye shida isiyokuwa na sababu. Sasa nikusaidie wewe ambaye ulikuwa unajiita RSO. RSO kwa kweli, yani nimekuacha miaka 7. Kwanza hiyo inabidi unipongeze kwamba mtu anaweza kawa na hoja alafu miaka 7 akazitia kwenye kifua. Unasikia? Biblia inasema kwamba aliyeamini hatafanya haraka.
Yaani aliyeamini, maandiko yanasema kitabu cha Isaya, aliyeamini hatafanya haraka. Yaani nakusikiliza tu na kufuatilia na kuangalia, lakini umekuwa ni mchochezi mkubwa sana. Unanishambulia kweli kweli. Mpaka imefika point umeingia kwenye kanisa, na nyinyi nitaizungumza na nitataja namba za simu za wale usalama wa taifa ambao unafanya kazi nao ili kuchafua kazi, na mpaka umefika leo umehongwa kipindi kwenye redio ya kwangu. Wewe unajua wakati mimi niko hapo nchini ulikuwa hupati nafasi kwenye redio kwa sababu huna sifa ya kuhubiri kwenye redio yangu, kwa sababu you have got no anointing, you are not anointed. Wewe una force mambo, lakini ule upako wa Mungu kwa ajili ya kazi huna. Ndio sababu hata mtu akikusikiliza anasikia tu ukavu tu, yani huna kitu katika kinywa chako, sababu kwenye moyo you are empty, you are empty. Haya, kwenye usalama wa taifa ndio kama hivyo. Sasa nikusaidie. Masuala haya ya kuchinja haya, unasikia, ambayo ulitaka kuyalazimisha, na nitataja baadaye hiyo clip nyingine na jinsi mlivyokaa na kutengeneza zengwe ili nionekane kwamba katika kifo kile kilichotokea cha yule mchungaji Matayo kule Kachiri yule wa Lucherere, kwamba mimi ndio niliyesababisha, kwamba zile vurugu nimesababisha mimi. Lakini nikusaidie, na kama kuna watu kweli wa system wanajua kufanya upelelezi, wafuatilie kile ambacho unazungumza. Pale Buseresere Katoro, pale Buseresere Katoro walianza kudai mambo ya kuchinja kipindi kile ambacho waziri mkuu anaitwa Edward Lowassa. Ndio wakaandika mabarua wanataka haki yao ya kuchinja, kwa sababu katika sheria za nchi yetu hakuna mtu ambaye ameruhusiwa kuchinja au aliyezuiwa kuchinja. Sasa nikurushie hiyo ofa wewe nani Mutashi, ambaye inaonekana hujui hata sheria za nchi. Nikupe ofa. Ukipata sehemu yoyote katika sheria za nchi yetu ambayo sheria inayoelezea kwamba hawa wameruhusiwa kuchinja na hawa wamezuiwa kuchinja kwenye sheria za nchi yetu, nasikia, ama kwenye katiba, iwe ni katiba au katika sheria yoyote ya nchi yetu inayosema kwamba hawa wameruhusiwa kuchinja na hawa wamezuiliwa kuchinja, ukiipata, unasikia, niandikie demand notice, nitakupa shilingi milioni 10. Ofa nzito hiyo, si ndio? Umesikia nilichosema? Sirudi tena, nitakupa 10 million shillings. Ukipata sheria inayosema kwamba hawa wameruhusiwa kuchinja na hawa wamezuiliwa, mimi Bishop Mpemba nakupa wewe Mutashi uliyekuwa RSO Mwanza mwaka 2013, ninakupa 10 million shillings. Changamka sasa, ndio uanze kujiona ulivyo na ujinga kwenye hiyo kona. Sasa kule Buseresere Katoro, kipindi ambacho waziri mkuu ni Lowassa, walianza kudai wale, na kilichotokea, waziri mkuu, ofisi ya waziri mkuu, nasikia Lowassa, ikatuma tume kuja Buseresere Katoro, ikafikia pale kituo cha polisi. Watumishi wa Mungu wachungaji wakaanza kuitwa mmoja mmoja, wanaingia kituo cha polisi, wanahojiwa na kuondoka, anahojiwa na kuondoka, anahojiwa na kuondoka. Kama huelewi, nasikia ni kwamba Mheshimiwa Edward Lowassa aliapishwa kuwa waziri mkuu tarehe 30 mwezi wa 12 2005. Nikusaidia hiyo, pengine umesahau. Aliapishwa baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya 4 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fuatilia hayo maneno kwa sababu najua hata ningekupa swali kwamba Lowassa aliapishwa lini hujifahamu. Fahamu. Okay, kwa hiyo wakawa wanaingia kituo cha polisi, wanahojiwa, wanaondoka, wanahojiwa, wanaondoka. Point yangu nini? Walianza kudai haki yao ya kuchinja tangu kipindi ambacho waziri mkuu ni Edward Lowassa. Redio yetu ya Kwa Neema haikuwepo. Mimi wakati huo sihubiri huko. Umeelewa point hiyo? Okay. Haitoshi hapo. Masuala ya kuchinja baada ya hapo yameendelea. Yaani tangu kipindi hicho. Unasikia, tangu kipindi hicho. Hii taasisi ya Biblia ni Jibu wamezunguka nchi nzima kuwafundisha Wakristo kwa habari ya kuchinja. Na sababu yake ni kwamba palikuwa na utata, hali ya kutokuelewana kati ya upande wa Waislamu na Wakristo. Kwa hiyo Waislamu wakawa wanaelimisha watu wao na Wakristo na wenyewe wakaamua kuelimisha watu wao. Wamezunguka hawa Biblia ni Jibu nchi nzima. Bishop Mpemba wakati huo hayupo wala haongei kitu. Unapokazana kusema kwamba ni Bishop Mpemba ndiye amesababisha machafuko, haya mambo yameanza muda mrefu. Ungekuwa wewe ni mtu kweli wa usalama wa taifa wa haki. Unasikia? Ndio maana nakazia haki. Nakazia haki. Na nitaikazia kweli. Na utanisikia sana. Ndugu zangu, mtanisikia kweli. Haki.
Mtanisikia? Sasa nimeamua kuzungumza. Wewe Mutashi ukazuia, ukaleta usalama wa taifa, nitawataja kwenye klipu nyingine na namba zao na kila kitu. Ukahakikisha kwamba mkakubaliana na usalama wa taifa kwamba nisisikike kwenye redio ya kwangu ili wewe uendelee kufanya nini? Kuzungumza. Kwani usifungue redio ya kwako kama una hela? Una hela ya kufungua redio wewe? Umeng'ang'ania redio ya kwangu, mbona usifungue ya kwako kama una hela? Kwa hiyo mkatoa jina langu. Na hiyo nitazungumza baadaye. Lakini nilikuwa nataka kwanza kipande hicho uweze kufahamu. Kwa hiyo ujue kitu kimoja kwamba haya mambo ya kuchinja yalianza zamani. Yalianza muda mrefu. Ungekuwa ni mtu mwenye intelligence kweli kweli, kama ni mtu mzuri katika mambo ya usalama, ungeshajua haya mambo. Hivi ninavyozungumza ni kwamba kila mtu anayesikia anajua nasema ukweli. Nenda pale Buseresere Katoro, uliza wachungaji wakwambie. Nachokueleza ni kweli, lakini ukifahamu kwa sababu gani umbea. Unawezaje ukapata ukweli kama una umbea katika moyo wako? Kila mkuu wa mkoa akija unamtukana kwa mkuu wa mkoa, unamtukana, umedanganya wakuu wa mikoa wote. Wewe ndio ukamdanganya mpaka mheshimiwa yule, Mheshimiwa Ndikiro. Ndikiro alikuwa ni kiongozi mzuri, ukamuingizia mambo ya kijinga, na baadhi ya maaskofu nitawataja kwenye klipu nyingine, na mashehe nitawataja kwenye klipu nyingine, lakini wewe ndio uko mstari wa mbele kwa sababu ni RSO. Yani unajaribu kuwatisha watu kwa sababu ya RSO. Tumekaa kwenye sisi kwenye mataifa makubwa, unakutana na watu wakubwa wa FBI, CIA, unasikia watu wenye title kubwa, lakini kwa sababu ile professionalism walionayo hawatishi mtu. Weka elimu kadogo tu wako, unatisha. Mgeuke, dunia inabadilika hii. Unasikia? Unasikia ninachozungumza? Sasa hebu nifanye sasa, unanifanyaje sasa? Niko hapo, unanifanyaje? Ninakusaidia wewe na wao wenzako wengine wote. Dunia inabadilika. You must think global when you act local. You think global, lakini una act katika level ya local. Thinking yako lazima ibadilike. Lazima uji-upgrade katika uwezo wako wa kutafakari na kufikiria ili uweze kufanya vizuri. Nimekwambia hivi, Buseresere Katoro ni kwamba walianza kudai haki ya kuchinja zamani, kipindi cha Waziri Mkuu Lowassa. Ndio mkakaa sasa timu yako na hao wambea wako maaskofu na baadhi ya maaskofu na baadhi ya mashehe ambao nitawataja katika clip ambayo inafuatia. Mkataa kulazimisha, mkamdanganya Waziri Mkuu mzee Mheshimiwa Pinda kwamba redio ile ya kwa neema ile ya Bishop Mpemba ile, yale matangazo yake yale ndio yalifika kule Buseresere kule, alafu ndio watu wakachinjana, ili sasa serikali wanikamate alafu waniweke ndani, nyie msikie raha. Unasikia? Wakati redio yetu haisikiki Buseresere, na Waziri Mkuu Pinda wakati tuna kwenye kikao cha BOT, na wewe ulikuwepo na mimi nilikuwepo, nilimueleza ya kwamba redio haisikiki Buseresere. Sasa kama redio yetu haisikiki Buseresere, inakosikika kote haijasababisha matatizo, iweje isababishe matatizo kule ambako haisikiki? Lakini kwa sababu ya umbea na kukataa kutembea katika haki, ukatunga hila, alafu unajiita Mkristo. Wewe sio Mkristo, wewe ni mpagani, adui wa injili ya ufalme wa Mungu, gaidi wa imani, mdogo wake na Ibilisi. Kwa sababu matendo ya Ibilisi ndio unayofanya. Uongo ni matendo ya Ibilisi. Unajiita mchungaji, mchungaji gani? Nasema hivi, nimekunyamazia tangu mwaka 2013 mpaka leo. Unaendelea tu kwenye msiba wa Isaya Zenobius, Askofu Zenobius, unazungumza ujinga ujinga tu. Unaingiza gia kunisema sema pale kimbea mbea, mtu mzima na akili. Mwenyekiti wa itifaki, unaongea umbea. Nasema hivi, nitazungumza. Marafiki zangu, wasikilizaji, watazamaji wa Facebook na YouTube na kwenye WhatsApp na wapi wapi, mniwie radhi kwa sababu kwa kweli kuna watu wanaudhi, na huo ni wakati wa kuzungumza, na nitazungumza. Nitazungumza. Nimeishia hapo, nimekusaidia tu kidogo uweze kufahamu. Kwa hiyo mimi nilivyozungumza mambo ya kuchinja, na tulizungumza tukatoa CD inaitwa Inuka Chinja Ule. Tukatoa CD watumishi wa Mungu wangapi? Watano. Watano. Mimi palikuwa na mwingine anaitwa Emmanuel Raymond, palikuwa na Boniface Mlinge, palikuwa na Celsius, palikuwa na Nyabagaka. Watano. Katika hao watano tumetoa CD moja. Unatafuta mtu mmoja tu Mpemba, wengine wote umewaacha. Yaani una pinpoint mtu mmoja. Wakati tumeongea, msikilizaji, nenda kwenye YouTube alafu search Google, andika Inuka Chinja Ule, alafu sikia ile CD ile, unaelewa? Watu watano anatafuta mtu mmoja, na mtu anaitwa eti Social nani RSO, Regional Security Officer. Tuache umbea, ni aibu. Nitazungumza, nitazidi kuendelea. Naendelea kuishia hapo katika siku ya leo. Naamini wewe ambaye unasikiliza umebarikiwa. Narudia tena kwamba Mutash, nionyeshe sheria inayosema hawa wameruhusiwa kuchinja na hawa wamezuiliwa. Nitakupa 10 million shillings. Bishop Mpemba hapa. Kwaheri.